Now, identical twins Nancy and Brigid Barasa were integral in the Kesogon volleyball team's journey to lifting the National Schools Games volleyball title this year. The twins' love for volleyball started when they were in class 4 at Nabutola Primary School in Bungoma County. Davis Mberia now reports.
Songs filled the air as the ground felt the dance. Kesogon had been declared 2023 National Girls Volleyball Champions, dethroning Kwanthanze at the National Ball Games in Kakamega County. But behind their success lies identical twins Nancy and Brigid Barasa, who have been integral for the Trans Nzoia-based school volleyball team. Their love for volleyball started at a tender age at Nabutola Primary School in Bungoma County.
Nilianza volleyball na dadangu tukiwa class 4. So tukaenda kama Raimo, tulifika nationals.
Kwa familia tulikuwa na dada yangu alikuwa anaitwa Celestine Nafula. Pia yeye alikuwa mchezaji mzuri wa volleyball, alicheza mpaka national.
To ensure they stay at the top of the game, Nancy and Brigid are always training under the watchful eyes of their father, Hilary Murutu.
Hii miaka yote walikuwa tu wanafanya mazoezi kutoka nyumbani, wakikimbia kuenda shule, wakirudi kuna mlima hapa inaitwa Mwibale, walikuwa wanafanya mazoezi hapo kila siku na waamsha saa 10 wakienda cross country.
Mi nafurahia sana nikicheza na dadangu. Kwanza nimsetie boli, ataka apate score, nafurahi sana.
He is optimistic their talent will pay off by earning them a living.
Hata wanaweza kuwa wanajeshi kwa sababu Mungu mwenyewe amechagua talent yao.
Brigid and Nancy will now lead Kesogon girls volleyball team to hunt the East Africa School Games title. Davis Mberia, KTN Sport.